Kufinyiliwa katikati ya watu, na akauliza ya kwamba ni mpaka lini Bwana tutaendelea na kukaa maisha haya ya mateso, tutaendelea na kufinyiliwa na maadui zetu, tutaendelea na kufinyiliwa na watesi wetu, ni mpaka lini Bwana ya kwamba mashamba yetu yatazidi kulimwa na watu wageni? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati watu wanapopata nafasi zilizo bora na wakati nafasi zinapopatikana, unajua watu wanajua na watawala wa giza wanaweza kukalia maisha, wanaweza kukalia njia, wanaweza kukalia mapito ya kwamba wazuilie hatima ya wateule na watenda kazi, ya kwamba maisha yako inaweza kuzuiliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Njia zako ambazo zingekuwa za kufanikisha zinakaliwa na watu wa giza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani ungepata kitu cha dhamana, lakini badala ya upate, watu wa giza, watu waovu, watu wasiojua Mungu, watu wasio wa utukufu wanakuja wanakalia, makafiri wanakuja wanakalia shamba lako, wanakuja wanakalia baraka zako, wanakuja wanakalia hatima yako, wanakuja wanakalia njia za hatima yako. Na hivyo katika yale mapito na katika ile njia wajipata umehangaika na umeteseka. Let us not settle in the problem where we are pushed to. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusitulie na kukaa katika matatizo ambao tumesukumwa ili tukakae, katika njia ambazo tumesukumwa tukakae, katika hali ambazo shetani amesukuma katika maisha yetu ili zikaweze kutufinyilia na kutukalia. Tunahitaji kuzikataa na kusema ya kwamba na mashamba yetu hayatakaliwa na makafiri na nyumba zetu hazitakaliwa na wageni. We have to position and attain what the Lord is giving and has given to us. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana nyakati mingi nimeona na nimetazama, na sasa mambo haya sababu ni ya kiroho, unakuta zile baraka ambazo watu wanastahili kupokea, watu wengine wanaziteka nyara katika ulimwengu wa kiroho, wanaenda kujifanikisha na kujinufaisha. Unapata katika maisha yako ungepata portion fulani, lakini mtu mwingine anakuja anaona wewe haufai, anaona haistahili kwako, anaona ni kama kukupea, ni kama sasa anakutupa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba kilicho cha baraka na kile ambacho kingekuwa baraka kwako kinaondolewa na kinapelekwa kwa watu wengine, na wale wanapelekwa wakakalie, na wao wanaanza kutesa na kuhangaisha, wanaanza kuhangaisha maisha yako, wanaanza kuhangaisha njia zako, wanakuwinda usiku na mchana, kwa uchawi na kwa waganga hawatoki. They keep rotating. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yale mambo ambayo tungeyapokea na ukute tumeyapokea kwa wema, na ukute tumeyapokea kwa utakatifu, na ukute tumeyapokea kwa ushindi, inafika nyakati unakuta we cannot receive them kwa sababu kuna watu wameshika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati watu wanapokula baraka ile yako, hiyo ni kulima mashamba yale ambayo wewe ni urithi wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani unapata watu wamekalia nafasi yako. Ungekuwa katika nafasi bora ya kazi, lakini mtu mwingine amekuja, amechukua, ameongana, amepeana pesa akaingia. Sasa huyo mtu, shamba lako limepewa wageni, wanalima tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
They are there. Wanalima katika mashamba yako.
Lima shamba ambalo ungelima, nyumba ambayo ungejenga na ukae, mahali ambapo ungejenga na ukae, umwambie Bwana, this is my time, this is my season, this is my time now to achieve. Unapata mtu mwingine anakuja, anaingia katika nafasi, anaingia katika nafasi yako, anachukua, na saa hiyo anaanza kuona ukiwa wa klasi ya chini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikitafakari mambo haya, ni mara ngapi umewasaidia watu na umewapeleka watu katika nafasi ya kusaidika, na badala ya waende katika nafasi ya kukusaidia, unakuta sasa ndio wanakutumia vibaya na wanataka ukuje kutokea saa ile wako na hitaji, wanataka ukuje kutokea saa ile wamefinyiliwa, wanataka ukuje kutokea saa ile wanataka msaada kutoka kwako, wakati ana nyakati zingine zozote wao hawana muda na wewe. They want to plow your gardens when they are in. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo katika mapito yale ikawa haipendezi mtumishi wa Mungu wakamwendea wakamwambia, sasa uliza Bwana, mpaka lini matatizo haya? Ni mpaka lini ya kwamba tunakaa manyumba zetu ambazo tulizokaa, tulizostahili kukaa, tunakaa kama watoto wa kambo. Wale mashamba ambao tungelima tuwalishe watoto wetu, watu wameingia wanalima na wanalima kimadharau. Umeshawahi ona shamba inalimwa kimadharau? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani unapata huyu mtu ile kitu anachokutendea, anakutendea kitu ambacho kinachoudhi, kinachokwaza, kinachovunja moyo, kinachoshusha mambo ambao yakikuja kujulikana. Na kwa sababu sasa huna nguvu, unajua sasa ukiwa hauna nguvu unakuanga hauna uwezo. Ukiwa hauna nguvu unakuanga huwezi fikia. Ukiwa hauna nguvu unakuanga huwezi fikia hatua zile zinazohitajika na njia zile zinazohitajika. Hivyo katika upeo ule wapata kanisa, badala ya kuinuka na kumiliki, badala ya wewe uinuke na upokee, unakuta umezuiliwa. Kanisa limezuiliwa, wateule wamezuiliwa, tulie kanisani tunazuiliwa, tulie katika huduma tunazuiliwa, tulie katika mamlaka tunazuiliwa, tulie katika upeo tunazuiliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengi wetu maisha tunayokaa sio yale tuliyostahili kukaa. Kuna watu mashamba yao yanalimwa, kuna watu manyumba yao inakaliwa na watu, kuna watu hatima yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba hatima yao, maana wangepokea hatima bora, wangekuwa na hatima zilizo na mafanikio, lakini kwa sababu ya vita ambazo zinazoletwa unapata kufikia ni vigumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unasaidia mtu apate milioni, lakini akitaka kukupea anakupea 200. Umemsaidia kupata milioni na yeye anakupea mia ngapi?
200.
Umepata haki hapo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo sio haki. Umemsaidia, umemfuatilia, amefika mahali anapata milioni, anapata mamia elfu. Sasa katika kule kufuatilia, katika kule kwenda, wewe unakuja kupata, unapewa, akikupea 500 anakwambia shika hii 500. Na sasa hata by the way, Mungu akubariki sana. Sasa utabarikiwa na Mungu saa ngapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni mashamba yamekaliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tena wanakukutumia kulima. Wanakutumia kulima sababu wewe ndio unasababisha mpaka inatoa kazi, inatoa yale mazao. Na ikishatoa yale mazao, sasa Oh my Father. Wakati wa return, wakati unapostahili kupewa, wakati unapostahili kupokea, wakati unapostahili kurejeshewa, wakati unapostahili kuambiwa sasa shika na wewe mfanyikazi mwema, hata wewe ukapokee na ukatukuze Bwana. Sasa unapata hapo ndio unaudhiwa, na ndiyo sababu maandiko katika mstari wa 3 inasema, Baba tazama, tunakaa kama watoto yatima, mama zetu wanakaa kama wajane. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba tunakaa, watoto wetu wanakaa kama yatima, ya kwamba hawana mtetezi. Tunakaa kama yatima katika taifa, tunakaa kama yatima katikati ya vijiji, twakaa kama watu yatima, maana hatuna mtetezi, na badala ya tutetewe tunapata tunahangaishwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba, hebu mstari huo wa 3, soma mstari wa 3. That is in the book of Lamentations chapter number 5 verse number 3. Haya yalikuwa ni maombi ambao Bwana Yeremia alikuwa anaomba akimlilia Bwana kwa ajili ya wana wa Israeli. Anasema, we have become orphans. We have no father. Our mothers have become like widows.
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane.
Tumekuwa kama yatima. Unajua yatima ana mtetezi. Mtu aliye yatima anaweza finyiliwa na yeyote. Mtu aliye yatima anaweza kuondoka katika nafasi za Bwana. Mtu aliye yatima anaweza kunyanyaswa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana utakuta wakati anaostahili kupokelewa, wakati anaostahili kufarijiwa, hata chakula ikiletwe ikigawanwa vibaya, hakuna mtu wa kusema hapana, awekewe haki yake. Hakuna, maana ni yatima, anayestahili kumtetea hayuko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anayestahili kusimama katika nafasi yake hayuko. Na hivyo mama zetu wanakaa kama wajane, wanakaa kama wajane. Makanisa tuliyoko yanakaa kama wajane. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu wa Bwana. Bwana anayestahili kuinuka, Bwana anayestahili kututetea, wapata hajaalikwa na hajapewa nafasi ya kwanza, maana tulienda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulitoka katika makusudio, tulitoka katika maono, tulitoka katika mwongozo, sasa twajipata katika matatizo, na hivyo kanisa linaingia katika vita, hivyo wateule wanaingia katika vita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba katika hali ile tusikae na tusitembee na tusiishi kama wajane, bali tukatembee, watu wetu wakatembee kama watu walioona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama you know, hakuna kitu kilicho kigumu kama kukaa na mtu aliye yatima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kitu ngumu kama kukaa na mtu yatima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana mtu yatima hata wakati inapotendwa katika haki huwa anaona anaonewa sababu hana mtetezi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati hata inatekelezwa kwa njia iliyo ya kukubalika, unapata hatutaenda katika ule utimilifu, hatutaenda katika ule mwongozo na haitaenda katika ile njia, bali twajipata. Maana ataona haja hii si yatekeleza, vile imetekelezwa si kwa haki, vile imeenda si kwa haki, hata akipewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja aliyekuwa anakaa na mtoto yatima, akaniambia ni kibarua kigumu, maana hata akipikia mtoto mdogo uji inabidi awekee huyo, na ni msichana mkubwa ako class 7, lakini kwa sababu ni yatima, mama yake aliondoka, sasa inabidi amuwekee, maana asipomwekea atasema wanapikanga na wanakosa kunipea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes. Na unakuta akikuja kusema mbele ya watu sasa watu wataona na ni kweli anakata samba, na huenda sasa hiyo ni ile uji ilikuwa ni ya mtoto, kwa hivyo inabidi apewe. Hivyo ndivyo ilivyo ngumu, na hivyo ndivyo ilivyo ya ajabu ya kwamba twakaa, watoto wanakaa, tunakaa kama yatima. Wapendwa, twakaa kama yatima. We have to position ourselves. We have to put ourselves in order. We have to put ourselves in the covenant of God. Ndiposa vyote tunavyovitekeleza Bwana akaonekane, naye Bwana akainuke na kututetea katika kuabudu, katika kumtumikia na katika kumnyenyekea. Hebu nisomee mstari wa 4. Mstari wa 4 unasema hivi: we have to buy the water that we drink. We have to pay for the wood that we use.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa.
Endelea. Mstari wa 5.
Watufuatiao wa juu ya shingo zetu, tumechoka, tumechoka tusipate raha yoyote.
Watufuatiao wako juu ya shingo zetu, hatuna raha yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuna raha yeyote kwa sababu wale watufuatao wanakimbizana nasi, wale watufuatao wanakimbizana na maisha yetu, wale watufuatao wanakalia njia zetu, ya kwamba tumechoka sasa, shingo zetu zimechoka. Na nikiwauliza saa hii mtaniambia hata we umechoka, kuna kitu imekuchokesha, kuna jambo limechokesha moyo wako, kuna njia imechokesha, unasema nimechoka. Allah asifiwe sana. Maana hata nikitendea watu hawa wema hawanirudishii kwa mema, hata nikiwatendea yale yaliyo bora wananilipa kwa maovu, hata nikiwapembeleza wananirejea kwa ukali, hata nikiwapa chakula changu wananiongezea vita badala ya kunibariki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo kwa hatua hiyo unasema wale wanifuatiao sasa wamekuwa ni vita kwangu, imekuwa ni vita katika moyo wangu, imekuwa ni vita katika maisha yangu, imekuwa ni vita katika mapito yangu, imekuwa ni vita katika nia zangu, ya kwamba kwa yote tuyatekelezao, ya kwamba kwa yote tuyatendao, ya kwamba kwa yote tukusudiayo kutekeleza, twapita katika vita na sasa tumechoka. Na hakuna kitu ngumu duniani hii kama kufanya kazi na mtu mwenye amechoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tembea na mtu mwenye amechoka. Enda kwa njia za watu ambao wamechoka, utapata kila mtu ako na hasira, maana uchovu ulete hasira. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uchovu huleta kisirani. Unakuta sasa, yani kuna kisirani kisirani tu, yaani unasikia ni wache wache. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana hasira inapoingia inaletanga unacceptable response. Wakati unapochoka, kitu kikikuchokesha, kitu kikichokesha maisha yako, kitu Chokesha njia zako, kitu kikikuchokesha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati unasikia mtu amekuchokesha wewe, huwa unasikia aje? Yaani mtu unasikia huyu mtu amenichokesha, unasikianga aje? Utaki kumuona. Kwa nini? Amekuchokesha, amekalia shingo. The same way it is to us. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The same way it is to the people of God. Iko vile katikati ya wapendwa, iko vile katikati ya watenda kazi wa Bwana, iko vile katikati ya watumishi, ya kwamba we are tired of the oppressions of the enemy. Tumechoka na kukaliwa katika shingo. Waliyetutwika nira wanatutesa, waliyetutwika nira wanatuangaisha, waliyetutwika nira wanatukalia, wanakalia hatima yetu, wanakalia njia zetu, wanakalia mapito yetu, wanakalia njia zetu, ya kwamba kote tuendako na kote tupitako, we are tired of their oppression. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kile kinafanya mzazi kulaani watoto ni kumchokesha. Wakati watoto wanakuchokesha, yaani unawaonya, unawarekebisha, unawajaribu kuwapeleka kwa wasikii, inafikanga mahali unaona mzazi anatupa mikono. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akitupa mikono ina maana gani? Ya, amewapeana kwa mataifa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo katika njia zile unapata wengi wetu tumepita katika njia ya umateka, tumepita kufinyiliwa, tumepita kuhangaika, tumepita katika njia ya mateso, tumepita katika njia ya kufinyiliwa, tumefinyiliwa mpaka tunahisi tumechoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati watu wamefinyiliwa wakachoka, huwa hawana return, they have no return. Mtu huwa anasema wacha tuende tu, kile kitatokea ni sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angalie wapi tutakapotokea. Yeye anatazama kwenda, na hii ndiyo sababu maandiko inasema ya kwamba mahali pale, maana wana wa Israeli walikuwa wamekaliwa, wameteswa, wameangaishwa, wamepitia machungu, wamepitia kufinyiliwa, wamepitia yote. Wanasema Bwana, sasa mahali imefikia, wanaotufuatia wametukalia shingoni, wametuangaisha. Na hivyo wapata wanaangaishwa kwa sababu mtu alilima shamba alipwe shilingi 500, lakini badala ya kulipwa 500 anapewa 100, na hiyo ingine anaambiwa tutakupea, na anaporudia badala ya kulipwa anaongezewa kazi ingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sasa kwa kazi anayeongezwa haambiwi malipo ya mbele. Anataka sasa hii sasa ndio anaambiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yani they have taken us as slaves. Kile ambacho ni cha faida kwetu kimekuwa hakina faida tena, kwa sababu waliokalia, waliotangulia, waliye katikati yetu, walioenda nasi wamekichukua na kukikalia. Na hivyo kwa mapito yale unapata twajipata katika njia iliye ni ya kufinyilia, twajipata katika njia ambao ni ya kuhangaisha, twajipata katika njia ambao ni njia ya kushushika. Na hivyo tunaposhushika mioyo, unapata kuendelea kwetu katika safari inakuwa vigumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapata kuendelea kwetu katika safari, wakati watu wamechoka, unapata kuendelea kwao ni ngumu. Watu waliye katika njia na waliye katika mapito kama haya, they get tired very easily. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mambo haya yanapotokea, Mstari wa 4 inasema ya kwamba tunanunua maji na tunanunua kuni. Unapata maji tunaostahili kunywa tunanunua, kuni tunazostahili kutumia zimechukuliwa. Yaani huyu ni mtu ameokota vyote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye, huyu ni adui ambaye ameokota vitu vyote vilivyo vya dhamana ambazo zinaweza kukusaidia katika maisha, zimeondolewa na zimepelekwa, zimetolewa katika nafasi, zimetolewa katika njia, zimetolewa katika mapito. Na hivyo kama wateule twahitaji tukainuke, tukamwambie Bwana, Bwana tuondolee utumwa huu, tuondoe katika umateka huu, tuondolee mahangaiko haya, tuondolee kufinyiliwa huku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana anapotuondolea kufinyiliwa, utapata unaweza kuinuka, unaweza kufanya kazi na upokee kilicho chako. Utakuta unafanya kazi kwa vizuri, lakini sasa ikifika nyakati za malipo, vita inakuwa mingi kupita kiasi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapata vita inakuwa mingi kupita kiasi. Kwa nini vita inakuwa mingi? Badala ya kwenda kuelewa, badala ya ulipo. Sasa haulipwi, inaanza kuwa sasa ni vita, inaanza kuwa ni kesi. Wakati tulikuwa tunaanza kulikuwa kuzuri, inapoelekea kukamilika ndiyo vita inaanza. Why? Because there is a demonic authority that is causing trouble. Ndio usipewe haki yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kaa na mtu, mnaweza fanya vitu vizuri na kwa uzuri, lakini majira ikikuja kufika ya kulipwa, ikikuja kufika ya litani kwako, unakuta ndio shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaita watu wanakwambia kuja twende, mnaenda mnasaidiana, unawasaidia. Siku ile yako ya ikifika ya kusaidiwa, hakuna mtu, hata watu hawataki kusikiza. Sema unakuanga na kichwa ngumu sana, hata unajifanya. Sasa saa hiyo ni siku yako ya kusaidiwa, ndio unahitaji msaada, na kila mtu anainuka anakuwa na kisirani, hataki kukuona, na matatizo yako kwenda na huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini saa ile wanakujia kwako wakitaka, wanakuja, tunataka. Why? Because the enemy causes trouble. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana adui asababisha vita pasipo na sababu, asababisha vita pasipo na mwelekeo. Maandiko inasema ya kwamba na chakula chetu tulichostahili kula kinachukuliwa, kinapewa watu wengine. Wapendwa, saa ile unapata unatumika, you are seen a very good person. Na hiyo kitu kimetuumiza sana. Saa ile kitu inatakiwa kutoka kwako, uko mzuri sana, endea kitu kwa mtu ndio utajua yeye ni nani. Ama unaanza kusikia ikisema na hao watu wamezoea kuombaomba. Sasa saa ile wanakujia kwako ni mzuri, saa ile unaenda ukafikie kutoka kwao, they turn to you and they cause fight upon your life, they cause fight against you, they cause harm, wanakukwaza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama unakuta amekupea na akimaliza kukupea, unakuta kila mtu anajua, anaenda akitangaza, anasema unaona hata ile kakitu, unaona hii ni nini, anaenda akitangaza. Why? It is an harm, ndio ikuchokeshe, that you may get tired of such. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anakuchokesha katika mapito, anakuchokesha katika njia, anakuchokesha katika mwongozo, anakuchokesha katika mapito, anakuchokesha katika ile hali.
Huru. Na kisasi tulioko leo, wengi wetu na wengi wa watu walioko sasa wako hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Saa ile wanachukua kutoka kwako ni sawa, saa ile unaenda kuchukua kwao ni vita. Sikuko hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe haujasaidia mtu na ukienda kwake akutusi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unasaidia, saa ile unaenda kwake anakutusi. Ama anaanza kuongea sasa ile madharau sasa. Naanza kukuongelesha kimadharau madharau. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaenda kuambia mtu unajua nilikuwa nataka unisaidie na hii anakuuliza sasa nyinyi hata hamwezi kuafford janga. Nyinyi hamwezi kuafford janga. Unajua huyo mtu amekukejeli lakini hataki kukukejeli straight. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani anakupiga kinara. And that is what is happening in the church and in the community today. When people are sucking from you, they are very joyous and they rejoice. When you turn to pick it from them, they turn. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanakugeuka. Haujasaidia watu na baada ya kuwasaidia ukikaa kulemewa na kakitu kadogo, wanaanza kusema alikuwa analinga na pesa, sasa si unaona imemshinda, hana kitu. Wale maringo ya pesa nane hapa hakuna. Siku ile walikuwa wanakuja wakitaka, walikuwa wazuri. Saa ile umekaa ni kama imefikia mahali na wewe unahitaji upper hand. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana mahali nilipo ninahitaji kuinua, kuna upeo nitahitaji niinue mikono, na pale chini kuna mtu mwingine naye anaona mahali niko nahitaji kumshika mkono, nifanye nini?
I know.
Do you see the call? Yaani unapata kuna yule ako hapa chini, mimi niko hapa na kuna mwingine ako hapa juu. Kwa hivyo ninahitaji mkono wa juu, na kule kuna yule naye anahitaji mkono kutoka kwangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivyo unaposaidia aliye chini anapanda mahali huko, sasa mnahitaji kwa kwenda kwa juu, naye anaanza kukwambia ulikuwa unaringa, ulikuwa unajisifu, ulikuwa wanakukejeli na kukudharau. Ndio unasikia mtu akisema ningejua nakupea hii kitu upatwe na hii, hata singekupea wewe, ningeachana na wewe. Why? Because what you hear and what is being spoken, what men are speaking, kinachosemwa na kutaka kinaleta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo ndiyo Yeremia akasema ya kwamba kilichowekelewa shingoni mwetu, we are forced to wear a yoke on our neck. We get tired and we have no rest. Tunabebeshwa mzigo shingoni mwetu na hatupati amani wala utulivu. We find we have no rest. Hatuna rest. Hatuna pumziko. Hakuna pumziko. Hakuna mahali tunapumzika. We are pressured greatly. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hii unaweza kuelezewa na wale watu unakuta wao kwao ndio wanategemewa. Atakwambia I'm greatly pressured. Nimewekelewa mzigo ile imenishinda kufanya nini? Kubeba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Maana mizigo wanaobebeshwa si yao peke yao, wanabebeshwa mpaka ya. Na saa hiyo wanapobebeshwa unakuta wanakaa kama wajane, mama yao anakaa kama mjane, nao wanakaa kama yatima. In the crowd that things are not working in order and in operation for the goodness of the kingdom of God. So we pray that our God may help us. Tuombe ya kwamba Bwana atuondolee mzigo Uliyewekwa katika shingo zetu. Mwambie Bwana, nisaidie kubeba sasa, nisaidie kubeba mzigo, niondolee, maana ninapoenda watu hawanisaidii katika ule mzigo. Ninapojaribu kutafuta sipati mwongozo, sipati mwelekeo, hivyo najipata katika mateso na katika mahangaiko, naye Bwana ataenda kutubariki. Mwambie Bwana tu leo, Baba nisaidie katika mizigo ninaobebeshwa katika ulimwengu huu, katika jamii, katika maisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana unaweza kuwa wewe unasikia umebebeshwa na ukute kwenu wewe ndio sasa mwangaza. Saa hiyo kwako imekulemea, lakini sasa unakuta sasa wewe ndio mwangaza. Kila mtu akienda akisunguka, at the end of the day anakuja kuanguka mahali huko. Watu wakienda wakipigana vita na huko, wakifanya vituko na huko, mwisho mwisho wanakimbia wanakuja kuingia mahali huko. Yaani you are the final. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umebebeshwa mpaka umechoka, umebebeshwa mpaka umeanza kuwa na kisirani na watu hawaja kukosea. Si wewe, ni mizigo uliyebebeshwa katika imani na katika maisha. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ningependa tuombe Bwana, Baba, tuondolee mizigo hii tunaobebeshwa na watenda kazi hawa wa giza, na jina la Bwana litabarikiwa. Tusimame.